Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha Jifunze Hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa leo tunatazama hadithi inayozungumzia al-imanu bil qada'i wal qadar, kuamini, kuwa na iman na hukumu ya Mola ama na mapitisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na qadar, mambo ambayo kwamba aliyokadiria jalla jalalu. Hadithi hii inatoka kwa Abi Abbas Abdullah ibn Abbas. Huyu sahaba anaeleza, na ni katika masahaba ambao kwamba walikuwa ni vijana, na kijana yoyote ni asongee aje atizame asikize risala kama hii. Kila kijana, hii hadithi inakuhusu, ni vizuri uisikize. Huyu kijana anasema, kuntu khalfa nabii sallallahu alayhi wasallam yawman, siku moja nilikuwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wengine wanasema alikuwa anatembea na Mtume Muhammad huku Mtume amemshika kwenye mkono wake, kama unavyotembea na mtoto wako ukamshika kwenye mkono wake. Faqala, Mtume akasema, ya ghulam, ewe kijana. Na sisi tuambiana, sisi vijana, ama wewe kijana unitizama, sikiza Mtume anatoa maneno gani? Amwambia, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, hakika yangu mimi nitakufundisha vilma vyenyewe ambavyo ni muhimu visikize. Cha kwanza, ihfadhillaha yahfadhuka, muhifadhi Mola, Mola atakuhifadhi. Hifadhi sheria ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, nawe atakuhifadhi na moto wake, atakuhifadhi na hasira zake, utakapohifadhi sheria za nani? Za Allah. Hii ni risala tuambiana sisi vijana, uone ntizama, hifadhi sheria ya Allah, Allah atakulinda na atakuhifadhi na moto wake. Kisha akamwambia, ihfadhillah tajiduhu tujahaka, muhifadhi Mola wako utampata mbele yako. Hifadhi sheria ya Allah, hifadhi maamrisho ya Allah, Mola utampata kwenye matatizo yako, katika shughuli zako, katika kazi zako, katika familia yako, katika watoto wako, utampata Allah. Maana Allah atahifadhi watoto wako, Allah atahifadhi mke wako, Allah atahifadhi kazi yako, lakini mwanzo utakapokuwa wewe umehifadhi amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akiendelea kumwambia kijana, akamwambia, idha sa'alta fas'alillah, unapoomba muombe nani? Allah. Jambo lako lolote unapotaka kuliomba muombe Allah, usishirikishe mtu na mambo yako. Unapoomba muombe Allah. Kisha akamwambia, wa idha sta'anta fasta'in billah, na unapotaka usaidizi, msaada, taka msaada kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tizama haya mambo mawili, kuomba na kutaka msaada. Mara nyingi tumekuwa ni binadamu wa kulilia shida zetu. Mtu amemwona eti ni tajiri, uenda kumlilia tatizo. Yule tajiri ni binadamu kama wewe, hana chochote na wala hawezi kusaidia na lolote. Yeye ni binadamu, bali sisi ni kufata sababu, na yeye akikupa si kwamba yeye ndo amekupa, la, yeye ni sababu ya wewe kupata, lakini aliyekupa ni nani? Ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndo tapata ndani ya Qur'ani siku zote tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako tunakuabudu na wewe peke yako tunaomba msaada. Kwa hivyo yoyote unayemweleza tatizo lako akakusaidia, usichukue kuwa yeye ndo amekutekelezea ile tatizo lako, la, yeye amekuwa ni sababu, bali aliyefanya ni nani? Ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Kuna kisa kimoja cha bwana mmoja alikuwa na matatizo yake, akakosa usingizi kwa ajili ya matatizo, ikabidi atoke nje ya nyumba akaelekea msikitini kuswali raka mbili. Akamshtakia Allah, kumlalamikia Mola subhanahu wa ta'ala tatizo kadhaa, tatizo kadhaa, tatizo kadhaa. Usiku huo usiku atokea bwana mmoja, naye ni tajiri mashallah, Mungu amempeweza, ametoka naye na stress za kazi zake. Akiona msikitini kuna mtu yaswali, akachungulia dirishani, akampata bwana mmoja, akabidi aingie ndani. Akamwambia, na wewe ni kipi kilichokutoa usiku wa manane uje msikitini? Akamwambia, ni matatizo tu, nimekuja kumshtakia Mola wangu. Akamwambia, matatizo yako ni gani? Nyumba inadaiwa, mtoto fizo anadaiwa, nina wagonjwa hospitali, sina pesa yake. Yule tajiri alikuwa ametoka na pesa, akachukua pesa akampa, alafu akamwambia, chukua na hii kadi yangu, utakapopata tatizo lingine utanipigia simu.
Yule bwana akamwambia, sina haja ya kadi yako kwa sababu nitakapopata tena matatizo nitarudi hapa hapa. Aliyekuleta labda ataleta mwingine ama atakuleta wewe. Angalia hapa mafundisho gani unapata katika kisa hichi. Yeye ametaka usaidizi kwa Allah, Allah akamletea usaidizi kupitia huyu bwana. Kwa hivyo tunapoomba sisi vijana ama mtu yoyote ama nani, tuombe msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akamwambia yule kijana, wa'lam anna al-ummata law ijtamat ala an yanfa'uka, ujue lao umma watakusanyika wakukunufaishe wewe. Tumekusanyika ulimwengu mzima tukufanye wewe uwe rais wetu, yani uwe rais wa ulimwengu mzima. Mtume amwambia kijana, lam yanfa'uka illa bishay'in kad katabahu Allahu lak, hautofaidika na faida zao isipokuwa faida ambayo kwamba Mungu amekuandikia. Kama umeandikiwa utakuwa rais wetu, hata watu wawili watakuchagua. Kama umeandikiwa wewe utakuwa kadhaa, utatajirika, utakuwa na afya, yani kwa kitu ambacho kwamba chenye manufaa. Kama umeandikiwa na Allah kitakuwa, na kama hujaandikiwa hata ukafanya bidii hauwezi kulipata jambo kama hilo. Kisha akamwambia, wa in ijtama'ta ala an yadhurruka, la watu watakusanyika wakudhuru, wachawi, mabunduki, watu wanataka wakuue wewe. Mtume anamwambia kijana, lam yadhuruka illa bishay'in qad kataba Allahu alayk, hawatokudhuru na chochote isipokuwa kitu ambacho Mola amekuandikia. Kwa hivyo lao mchawi atanulia, atatiania kukudhuru, ikiwa hujaandikiwa kudhuriwa, wallahi ataroga mchana usiku, mchana usiku, na wala hutodhurika. Hiyo ndo qadari na mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Mtume akasema rufi'atil aqlam wa jaffati suhufi, zimenuliwa kalamu na karatasi zimekauka. Ama kwenye riwaya nyingine kaja, ihfadhillah tajiduhu amamak, muhifadhi Mola wako utampata mbele yako. Taarraf ila Allah fi rakhai ya'rifuka fi shidda, jitambulishe kwa Allah ukiwa na raha. Mara nyingi watu wakiwa na raha husahau ibada, lakini utakapojitambulisha mbele ya Allah ukiwa na raha, na yeye Mola atakujua wakati wa shida. Watu wanamjua Allah wakati wa shida. Utapata mtu anaswali swala kuna tatizo analo. Utapata mtu anaomba sana Qur'ani kwa sana, kuna tatizo analo. Na hapo Mungu pia atakusaidia. Kwa sababu gani? Wewe unapopata raha wamsahau. Kwa hivyo katika miongoni maneno ya Mtume Muhammad anakuambia taarraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda, jitambulishe mbele ya Allah wakati wa raha na atakutambua wakati wa shida. Kisha wa'lam, ujue kijana, annama akhtaka lam yusibik, kwamba lililokosa wewe lilikuwa hutolipata. Mathala watu wameitwa hapa kupata alf alf, lakini wewe ulikuwa hauko. Wakati ukija watu washaganyiziwa, usijute kulalamika. Lile ulilolikosa ulikuwa umeandikiwa hutolipata. Wama asabaka lam yakun liyukhtika, na lile ulilolipata lilikuwa umeandikiwa kuwa hutowahi kulikosa. Hii ndo ada na qadari na mipangilio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akiendelea kumwambia ya ghulam wa'lam anna an-nasra ma'a sabri, ushindi uko pamoja na subra. Ukimwona mtu ameshinda, shekhe, alikuwa na subra ya hali ya juu ndo akashinda. Wa anna alfaraja ma'a alkarbi, na faraja inakuja baada ya mateso. Ukimwona mtu dhiki, kuna hili kuna hili kuna hili, baadaye lazima kuna faraja atapata. Wa anna ma'al usri yusra, na ujue pamoja na uzito kuna uwepesi. Siku zote mazito hayawezi kudumu ndugu yangu, lazima baada ya mazito kutapatikana wepesi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala turidhike na hali alionayo na ajenge tauhidi yetu iwe thabit, iwe madhubut. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.